Spika, Bunge lako tukufu kila mwaka linatenga jumla ya shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi. Katika fedha hizo shilingi 6,000 zinapaswa kwenda moja kwa moja kwenye mashule na shilingi 4,000 zinakwenda TAMISEMI kwa ajili ya ununuzi wa vitabu. Lakini serikali inafahamu kwamba katika mpango wa GEP serikali ilipata zaidi ya shilingi bilioni 45 kwa ajili ya kununua vitabu. Na kwa jumla ya idadi ya wanafunzi waliopo nchini wa shule za msingi kuna zaidi ya shilingi bilioni 144 zilipaswa zinunue vitabu, na mashule hayana vitabu, na kuna vitabu ambavyo viliondolewa.
Uliza swali, Mheshimiwa Zitto.
Serikali haioni kwamba ni mwafaka sasa kufanya ukaguzi maalum ili kuweza kutambua jumla ya fedha hizi shilingi bilioni 190 zimetumika namna gani? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchunguzi uliofanywa kwenye jumla ya halmashauri za wilaya 12 hapa nchini, katika shilingi 6,000 inayopaswa kwenda kwenye mashule kwa kila mtoto, fedha inayofika kwenye hii sample ya wilaya 12 ni shilingi 4,200 tu. Serikali haioni haja ya kufanya ukaguzi maalumu ili kuweza kufahamu hii shilingi 1,200 ambayo haifiki kwenye mashule inakwenda wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali la kwanza ni la kitakwimu, una uhuru wa kulijibu kama unalo, lakini swali la pili majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali moja la nyongeza Mheshimiwa Zitto Kabwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza si kweli kwamba TAMISEMI tunanunua vitabu. Tumegawana kazi swala la vitabu na kiwango chake na ubora wake nafanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa kuwa ameuliza swala la takwimu na Mheshimiwa Naibu Spika, Naibu Waziri mwenzangu yupo hapa, basi unaweza angalia namna ya kuweza kutenda hivi. Lakini jambo la swala la kujibu hapa ni kwamba Mheshimiwa Zitto anasema halmashauri zimekaguliwa. Sisi kama serikali hatuna taarifa ambayo inaizungumzia hapa Mheshimiwa Zitto kama fedha hazifiki katika mashule yetu. Na Mheshimiwa Zitto Kabwe, bahati nzuri kwenye kamati ya Bunge ya mahesabu ya serikali ya Iraq, halmashauri ya Ujiji, Kigoma Ujiji, ambayo halmashauri yake ya chama chake cha ACT ndio halmashauri ambayo imekuwa na hati chafu miaka 4 mfululizo, lakini vile vile miradi ya elimu iliyopo pale ina hali mbaya kweli kweli. Kwa kama kuna halmashauri imekaguliwa, tuna takwimu za kutosha, ni halmashauri ya Mheshimiwa mbunge. Jibu ni kwamba hakuna taarifa ambazo wanazitoa sio za kweli, hakuna ukaguzi uliofanyika mahususi na hakuna malalamiko ambayo yameletwa serikali kwamba tufanye ukaguzi maalum. Tukipata taarifa hizo na maombi hayo, serikali itachukua hatua kufanya ukaguzi. Ukaguzi wa fedha ya elimu na miradi ya serikali inafanyika kila wakati. Kuna kamati za bunge, imeenda TAMISEMI, imeenda watu wa ustawi wa jamii, wamekagua na taarifa zipo. Kila wakati wanachukua hatua kabla ya bajeti na baada ya bajeti ya serikali. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali la mwanzo ambalo linahitaji takwimu utampatia takwimu Mheshimiwa Zitto Kabwe. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la kwanza la nyongeza la Mheshimiwa Zitto Kabwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Zitto kasema kwamba fedha za Global Partners for Education dola milioni 46 zinatumika kwa ajili ya vitabu. Naomba nimfahamishe kwamba fedha hizo zinatumika kwa ajili ya kuendeleza sekta ya elimu kwa ujumla na sio specific kwa ajili ya vitabu. Lakini pia naomba nimhakikishie kwamba fedha zote ambazo zinaenda kwenye vitabu zimeenda kwenye taasisi yetu ya elimu, na kwa sasa tumefikia sehemu ambayo karibia vitabu vyote vinapatikana. Kuna vitabu ambavyo tunaendelea kuvichapisha, lakini kwa sehemu kubwa vitabu vinapatikana sasa, isipokuwa kama kuna changamoto kwenye halmashauri moja moja inakuwa ni kesi ambayo ni specific, lakini kwa ujumla kwa sasa tumeshaondokana na shida ya vitabu. Tulichapisha vitabu vipya na tena vitabu ambavyo havina makosa. Lakini zaidi naweza nikakutana na Mheshimiwa Zitto nimueleweshe zaidi, kwa sababu takwimu yeye ndo kaja nazo ambazo sio takwimu za serikali. Kwa hiyo akitaka ufahamu zaidi anaweza akakutana na mimi nikamfahamisha.